Kwa sisi wachimbaji wadogo wadogo na wafanyabiashara wadogo wadogo, tunawaombeni mkuu wa wilaya utusaidie, hatuna nauli na watoto zetu wanategemea kazi hii waendelee kuishi na kusoma kwa ajili yenu, na wanaume wenyewe walipokuwepo maduara yao wakifungiwa, hatuna kazi na watoto wanawategemea kwa kazi hizo. Tuna kipindi kigumu sana.
Tunaomba kwa heshima ya serikali, tunawaheshimu serikali, tunamuomba mkuu wa wilaya kwa maamuzi aliyochukua akae chini na afikirie maamuzi aliyochukua. Tunamuomba kama tumemkosea, naomba atusamee, atuachie tufanye kazi. Hatuna mapambano na godi.
Hatuna nia ya kukaa hapa na kunyanyasa mwananchi. Hakuna nia ya mtu akateseke ashindwe kupata riziki yake. Nia yetu ni kuboresha. Tutaondoa tu zuio kama watakaa na uongozi wa wachimbaji mkoa wa Tanga, wakae na afisa madini mkazi, wazungumze, walete mapendekezo ya pamoja, nini ambacho wamekubaliana. Nitatoa maagizo ambayo yatakuwa ni yana manufaa kwa pande zote mbili.
Tunaomba radhi kwa viongozi wa wilaya ya Handeni na viongozi wote walioguswa na barua hiyo. Tumekaa na wachimbaji, tumeona kuna watu waliotumika kuchafua serikali pamoja na viongozi ambao wako katika wilaya ya Handeni na mkoa na taifa. Sisi kama chama cha wachimba madini tunaungana na serikali katika maamuzi yake. Barua ile iliyoandikwa na wanaojiita viongozi wa wachimbaji wadogo sio sahihi.